Mtazamaji wa TBC1, TBC Radio, ZBC pamoja na ZBC Radio. Hivi sasa ndege maalum, helikopta maalum iliyobeba mwili wa makamu wa kwanza wa rais Maalim Seif Sharif Hamad ndio inawasili kwa mbali kule katika uwanja wa ndege wa Karume, na viongozi mbalimbali na wenyewe wakiwa wanawasili hapa. Kwa hiyo shughuli hapa ndio inaendelea, viongozi mbalimbali wako hapa ambao wanawasili katika uwanja huu tayari kuendelea na shughuli nyingine hapa. Kama nilivyokueleza hapo awali, mwili wa Maalim Seif utapokewa hapa na viongozi mbalimbali na kisha baadaye kupelekwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja tayari kwa dua maalum. Wageni mbalimbali ambao wametoka Dar es Salaam wako hapa, viongozi mbalimbali kutoka chama chake mwenyewe Maalim Seif kutoka ACT Wazalendo, viongozi kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, viongozi wa jeshi tayari wanawasili hapa na ndege ya shirika la ndege la Tanzania ATCL katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa Zanzibar. Na punde tu tayari shughuli iliyotuleta hapa katika uwanja huu itakuwa inatukia hapa, ambapo makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan naye tayari yuko hapa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko hapa. Makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar yuko hapa. Mawaziri mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wenyewe wako hapa pamoja na viongozi mbalimbali tayari kabisa kupokea mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad. Kama nilivyokueleza hapo awali kwamba siko peke yangu, tuko matangazo haya pia tunashirikiana na mwenzangu kutoka ZBC ambaye tunatangazana matangazo pamoja hapa, lakini matangazo haya unayapata moja kwa moja TBC1, TBC Taifa, ZBC TV pamoja na ZBC Radio. Salum, tayari iliyotuleta hapa tayari helikopta maalum iliyobeba mwili wa Maalim Seif Sharif Hamad tayari ndio inafika hapa, ambayo ni zoezi lililotuleta hapa katika uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume.
Naam, ni sahihi kabisa kwamba zoezi kubwa lililotuleta katika kiwanja hichi kupokea mwili wa marehemu, na kama sasa hivi tunavyoiona kwa mbali kabisa helikopta ambayo imebeba mwili wa marehemu inaingia katika kiwanja hichi cha Abeid Amani Karume.